Mambo Shangwe.
Hivi wewe unatafuta nini katika maisha yangu wewe? Sina kuuliza wewe. Unatafuta nini katika maisha yangu mimi wewe?
Lakini Shangwe, mimi si nimekuja tu.
Umekuja nani kakuita? Mimi nimekuita wewe uje hapa nyumbani. Alafu sijui una akili sawa sawa wewe. Nimeshakwambia sihitaji mwanamke yeyote katika maisha yangu. Sikuhitaji wewe na wanawake wenzako huko. Dada, ninyi ni vivuli na sitaki kivuli chochote mbele ya macho yangu. Sitaki kivuli chochote. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Shangwe, mimi kweli naumwa. Naumwa kwa sababu yako. Na leo nimekuja kufuata tiba yangu kwako.
Kivipi? Nani kakuongopea? Sikiliza, mimi sihitaji kivuli chochote mbele ya macho yangu mimi. Narudia, wewe ni kivuli, hauna msaada katika maisha yangu. Fanya vitu vyako. Na kama ni swala la mapenzi, nenda katafuta tambuzi ukafanye nao mapenzi. Mimi sihitaji mwanamke, nimeshasema, sio wewe, si wanawake wenzako. Mimi sitaki mwanamke katika maisha yangu. Niache mimi mwenyewe na maisha yangu wewe. Wanaume wako wengi hapa. Unashindwa kutafuta wanaume huko.
Asante Shangwe. Mimi ni kimvuli. Mimi sina akili. Wewe unaamua kunizalisha mimi kwa sababu nakupenda, si ndio Shangwe? Mimi kosa langu kukupenda. Nashukuru. Lakini haya maisha, mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Lakini nataka kuambia kitu kimoja Shangwe. Mimi nitakufa. Lakini nataka uje kwenye msiba wangu na nataka ushike jeneza langu. Kwa sababu wewe ndio utakuwa umesababisha kifo changu. Nashukuru Shangwe, hapa ni duniani tu. Nashukuru.
Toka hapo nyumbani kwetu. Nasema toka, ondoka. Toka nyumbani kwetu basi.
Sawa. Sawa, mimi naondoka.
Shangwe. Ha? Mbona unalia kaka? Shangwe. No woman, no cry. Ha? Hebu futa hayo machozi, hafu sahau leo kwa kwamba ulilia. Ha? Afu Shangwe, kitu kingine mimi nilikuwa sijakuona kaka. Ha? Shangwe, mimi nilikuwa sijakuona ukilia. Kaka wewe bonge la handsome. Haki ya Mungu wewe handsome. Yaani ukilia ni handsome wa maana, yaani hata mbuzi haioni ndani. Shangwe.
Wewe. Na wewe toka vile vile nyumbani kwetu.
Sasa Shangwe, mimi na wewe tukosana kisa vitu vidogo Shangwe.
Toka hapo.
Shangwe. Shangwe. Amna miogo kidogo, mimi nasikia njaa leo. Eh? Miogo mwanangu. Yaani leo nasikia njaa hiyo Shangwe, unajua? Mimi leo ni marafiki kwanza wa muda mrefu. Eh? Shangwe.
Hayo ndio yalomkuta rafiki yangu Stella. Yaani najuta hata kumshauri.
Halafu inawezekana Mshangu sio mzima. Umeona? Kwa sababu angekuwa mzima asingekosa mwanamke wa kuishi naye hapa kijijini. Na isitoshe hata vijana wenzake wanamshangaa.
Hilo nalo neno. Maana yake.
Alafu sikizeni niwaambie kitu. Unajua mimi nahisi Shangwe atakuwa ni mchawi.
Hey. Makubwa.
Maana toka alipofika pale kwa mzee Mti, unajua sio Stella peke yake. Mwajuma kule bondeni alimanuswa mtoe roho. Tena mimi nahisi Shangwe atakuwa ni mchawi.
Haya sasa. Anajulikana je ni ndo mbea kijiji hiki? Wewe umeatoa wapi?
Ina maana kusema ufahamu.
Mimi Jeni nisikie kitu kweli nikae nacho rohoni, nisikifikishe kijiweni.
Kazi ipo kweli.
Ila tuachane nayo kwanza. Leo nina habari mpya, haijafunguliwa hata kidogo.
Kazi ipo.
Sasa basi, yani katika wasichana wote wa kijiji hiki wanaojifanya sijui wanampenda Shangwe, sijui wanafanya nini, Bishosti hapa nasikia naye ni miongoni mwao.
Unajua Jeni rafiki yangu, kama umenichoka bora uniambie. Hivi wewe unavyoniona mimi, huyo Shangwe nampeleka wapi? Mwanaume aliyejaa kisani mimi nampeleka wapi? Halafu kama wewe utakuwa unamtaka siongee tu.
Kila shetani na mbuyu wake, shoga yangu. Jaribu bahati yako. Yule ni Stella kakosa, sijui Mwajuma kakosa. Wewe unaweza ukapata, shoga yangu. Umesikia? Au unasemaje? Na mie Jeni fimbo ya kijiji ndo nipo hapa kwa kazi hiyo hapo. Wewe ukileta barua tu mwenzako mimi napeleka.
Mama ushauri huyo.
Upo?
Unajua Jeni rafiki yangu, mimi na wewe ni wa muda mrefu sana. Hivi ni kitu gani nikakifanya ukashinda ukijua?
Nalijua hilo.
Mimi huyo Shangwe aliyejaa kisani nampeleka wapi? Mwanaume aliyejaa kisani kama yule mimi nampeleka wapi?
Pendo. Hayo ni maneno.
Tumechokana. Tumechokana hivi ninavyokuambia, tumechokana. Na kama ni hivyo, mkitoka nyumbani mnakuja kisimani peke yenu, msinipitie. Ndio hivyo nakwambia, na nataka maji naondoka zangu.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo eh.
Sasa si nimesema msinune, mmenuna nini sasa?
Msinene nini? Ndio hivyo nishakwambia. Majukumu majukumu mimi sasa sipendagi. Nimtake Shangwe nimpeleke wapi mimi?
Basi sasa habari ndo hiyo.
Sikiza rafiki yangu usinune.
Yaani sitaki hata mambo yenu bwana, sasa maji.
Aende yeye basi. Alafu wewe mdomo huo.
Mdomo nenda wewe sasa.
Wewe kama unamtaka mpango wako.
Kaka
Sasa ndo nishaongea habari, ndo nishaifikisha, wakununa anune, lakini limefika.
Nani? Ndio maana ulimpa Stella rafiki yako mbinu feki akaja akashindwa huko, kama unamtaka. Ndio hivyo nishakwambia.
We! Sasa kwa taarifa yako atampata tu. Ndo nakwambia hivi.
Kazi kwenu sasa na ushauri wako.
Nenda zako huko.
Ndio hivyo nishakwambia.
Ila nimelifikisha, kama kununa umenuna.
ila Jeni umezidi.
Umbea tu ndio wachokijua.
Nimezidi nini we naye?
Umezidi. Kwa nini usiende wewe?
Nye vipi? Au naona mtaka?
Wewe kama unamtaka kivyako bwana.
Nimpeleke wapi?
Kwani mama! Mama! Mama!
Nini Stella mwanangu?
Tumbo!
Tumbo umefanyaje mwanangu Stella?
Tumbo! Mama!
Nini Stella? Nini Stella mwanangu?
Mama!
Ni nini mwanangu Stella?
Tumbo!
Umefanyaje tumbo?
Oi! Mama! Mama, sumu!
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 Mbabe!
Sumu! Mama!
Mbabe! Mbabe!
Mama.
Mama!
Haraka dadako kanywa sumu, kalete maziwa mbabe haraka. Mwanangu mama Stella. Stella mwanangu. Stella. Mwanangu mama Stella, utakuja kufa mwanangu Stella. Mwanangu.
Mama hapa hapa.
Haraka mbabe, mimi dada kwenye maziwa haraka mbabe.
Kunywa basi wewe.
Stella kunywa. Kunywa mwanangu Stella. Mwanangu maskini Stella kunywa, kunywa mwanangu.
Stella kunywa basi.
Kunywa Stella.
Mama unaona alinywa hata kunywa au.
Usifokee mwenzio na yeye, kunywa Stella.
Sasa anywe sasa.
Kunywa mwanangu Stella, kunywa mama yangu Stella, mtoto wangu maskini.
Kunywa.
Stella, Stella kunywa mama Stella. Mwanangu mama Stella kunywa.
Sasa alinywi.
Kunywa Stella mwanangu. Stella mwanangu. Stella. Mwanangu, kwani umekunywa sumu Stella mwanangu? Ya Allah, Stella. Ni nini?